Sawa mwalimu, gemu hii inachoenda kunogesha zaidi pengine ni vitu viwili. Cha kwanza ni kwamba gemu itapigwa tayari uwanjani pale, pana kombe limewekwa pale kwamba anayepata ushindi katika gemu hiyo ya Jumatano ni kwamba anaondoka na kikombe hicho. Lakini kitu kingine ni gemu ambayo pengine siku nyingi hatujashuhudia kitu kama hicho. Waamuzi wanatoka nchi ya Misri pale mwalimu, ambao wanaenda kuchezesha gemu hiyo, na hapo nazungumzia mwamuzi wa kati yeye atacheza Amin Mohamed Amin Omari, huyu ni wa Misri pale, lakini washika vibendera ambapo hapo pia atakuwa Mahmud Ahmed wa Misri pia, lakini Samir Saad Mohamed pia naye ni wa Misri huyu. Mwalimu, kwanza natamani tuambie pengine kwa upande wako na sababu hasa za kuwaleta waamuzi kutoka nje ya Tanzania pengine ni nini kwenye tafasiri ya kawaida kwa hili ambalo bodi ya ligi wameifanya?
Kwanza za chini chini zinasema kwamba waamuzi ambao walikuwa wamepangwa kuchezesha mechi hii wana majukumu mengine tarehe 25. Hizo ni taarifa ambazo za chini chini, yani hazijathibitishwa. Lakini pili, inawezekana uzito wa mechi yenyewe umekuwa ni mkubwa zaidi. Yani unaweza kawa unahusianisha kwamba inawezekana ni kweli kwamba labda waamuzi labda wale ambao tunaamini ni the best, yani ni bora ambao wangeweza kuchezesha mechi hii kutoka Tanzania, labda wana majukumu mengine, lakini so far kuna majukumu mengi, yani wako waamuzi wengine ambao inawezekana tarehe 25 kwa kuwa mchezo wenyewe ni mmoja, tuna almost waamuzi zaidi wengi, maana yake wako free, lakini bado bodi ya ligi wameona kwamba kama labda natolea tu mfano labda kwa mfano labda walikuwa labda wamefikiria labda kumpa Ahmed Arajiga, mwamuzi ambaye sasa hivi ameonekana kuwa miongoni mwa waamuzi wa Tanzania ambao wanafanya vizuri na hata FIFA nani CAF na yani kwa maana na mashirikisho mengine wamekuwa na imani naye kiasi kwamba anapewa nafasi ya kuchezesha mechi kadhaa za kimataifa. Labda Arajiga ana majukumu mengine. Vipi kuhusiana na wengine akina Sabiti Maniamba, akina Ramadhani Kayoko labda na wengine wao wengi, akina Thomas Mkono sio na wengine wao wengi. Kwa hiyo unapata majibu kwamba inawezekana vile vile bodi ya ligi wameona kwamba kuna kwa uzito wa mechi basi ni bora wakapata waamuzi ambao wanaamini kwamba watakwenda kusimamia na kutafsiri vizuri. Yaani unajua hao waamuzi yaani unaweza kuona kwamba waamuzi wengi wana beji kwamba huyu ni mwamuzi ana beji ya FIFA, huyu ana beji ya FIFA. Lakini mwisho wa siku wanaoaminiwa kuchezesha mechi kubwa ni waamuzi wachache. Yaani hata ukienda huko Mangani, sio labda Ulaya huko wapi, wako waamuzi ambao wanaaminiwa. Lakini ukiona labda mechi kubwa labda wanacheza labda Real Madrid labda na Bayern Munich labda, yani mechi fulani kubwa kubwa labda kwenye Champions League, unaona kuna waamuzi ambao huwa wanajirudia wale wale kwenye hatua fulani. Yaani kwa tafsiri hiyo maana yake ni kwamba waamuzi wenye sifa, yani waamuzi wenye sifa kwa maana ya yani zile nini, yani kwa viwango vyao ana beji ya FIFA wako wengi, lakini kuna mechi ambazo zinawahitaji waamuzi wenye viwango bora zaidi. Unaona kwa mfano miaka ile ya kabla ya miaka 90 mpaka kuja mwaka 2000 hapa kuna mwamuzi mmoja alikuwa maarufu sana kutoka Italia anaitwa Pierluigi Collina.
Ndio.
Huyu ni mwamuzi ambaye alikuwa anapewa na yani mechi zile nzito nzito zile, labda finali labda ya kombe la dunia, labda finali ya Champions League. Yani ni mwamuzi ambaye alikuwa anapewa mechi kubwa. Lakini miaka ile vile ya 90 hapa mwishoni mwishoni kuna refa moja kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, kuna refa mmoja alikuwa anaitwa Charles Charles Kasembe kutoka Uganda, naye alikuwa ni mwamuzi ambaye alikuwa yani anaaminiwa na mechi, yani alikuwa anaaminiwa sana na CAF kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo inawezekana bodi ya ligi imeona kwamba sawa hawa walioko labda wana majukumu mengine, walioko labda wameandaliwa, lakini wengine wako free, lakini kama vile kuna namna fulani ambavyo hii kwa kuwa mechi ni kubwa, basi inahitaji waamuzi ambao wenye uwezo mkubwa zaidi.
Okay, kwako mwalimu, una maoni yako ni nini kwenye hili pengine?
Mimi kwangu pasipo na shaka yani ni uamuzi ambao mimi binafsi nimeufurahia. Yani katika namna ipi? Mara kadhaa nimekuwa nikizungumza pale redioni kwamba changamoto nyingi, changamoto kubwa ambayo huwa inawakuta waamuzi kwenye mechi za hizi za Simba na Yanga au Yanga na Simba ni namna ambavyo wanataka kuchezesha mechi katika mazingira ambayo baada ya mechi yani halaumiwi na Simba, halaumiwi na Yanga. Yani maamuzi yale ya kufanyeje, ya kubalansi balance matukio kwamba labda huku nilifanya hivi, ngoja na huku nifanye hivi. Yani asionekane tu kwamba yani yeye anatengeneza mazingira kwamba mechi ichezwe, alafu baada ya mechi asilaumiwe. Kumbe mwamuzi, yani kulaumiwa ni swala la kawaida kwamba timu X imepata penalty dakika ya 89, weka penalty. Hata kama timu Y watakulaumu, kanuni sheria ilikuwa inasemaje? Sasa changamoto kubwa ndio inakuwa yani imekuwa inajitokeza kwenye mechi nyingi sana. Ndio maana mimi huwa nasema kwamba hizi mechi za Yanga na Simba kuna zingine ambazo labda zimetoa yani magoli machache, au zingine ambazo labda hazikutoa magoli. Kama waamuzi wangekuwa wanasimamia sheria zote 17 zinasemaje pale kwenye pitch, naamini tungeweza kuona magoli mengi. Yani haimaanishi kwamba labda kwa kuwa hii mechi ya kesho kutwa labda marefari watakuwa na kigeni labda na magoli yatakuwa mengi, hapana. Yani inamaanisha kwamba kuna baadhi ya mechi ambazo unaona kabisa yani kuna matukio ambayo mwamuzi anatakiwa labda atoe penalty, hatoi kwa sababu tu anahisi kwamba atalaumiwa. Kuna maamuzi ambayo unaona kuna hatua unaona sasa maamuzi hapa kuna mchezaji fulani alitakiwa apewe moja kwa moja straight red card, lakini mwamuzi hatoi kwa kuwa anaona atalaumiwa. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo yametokea katika mechi nyingi sana. Mimi nikijaribu kurejea hata mechi ya mara ya mwisho ambayo Yanga kashinda goli 1-0, ambayo mwamuzi alikuwa Ramadhani Kayoko, makosa yalikuwa ni mengi sana. Mechi nyingi ambazo zimepita huku nyuma, yani kuna mechi kadhaa ambazo unaona kabisa wa mwamuzi anachezesha lakini katika mazingira fulani ya uoga uoga, yani wa kuepuka nini, yani anaogopa mwisho wa mechi atalaumiwa na maisha yake mtaani anakuwa magumu. So far mimi uamuzi wa kuleta marefari kutoka nje ya nchi ni uamuzi ambao mimi nimeupokea kwa mikono miwili, kwamba hawa wao hawana cha kupoteza kwa sababu wanafanya kazi yao, wanaondoka. Lakini hawa wazao hapa katikati unaona yani watu wengi sana, wadau wengi wa mpira, hata kuelekea kwenye hii mechi hapa, wengi wamekuwa wanazungumza bana, hii mechi apewa Arajiga bana, apewa Arajiga.